Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, karibu sana, make sure una subscribe ili kuwa karibu na update zote ninazochapisha ndani ya chaneli hii ya Mtoto Media. Bila kupoteza wakati, ninakupeleka pale South Africa na kukutanisha na mwanadada Zari the Boss Lady akiwa na jamaa yake au mmeo unaweza kuita hivyo, anaenda kwa jina la Dark Stallion. Ni kwamba jana kuamkia leo sasa ni kwamba waliweza kuweka picha ambapo tunaona Zari akiwa kwenye kitanda pamoja na jamaa yake huyo, na kila mtu akiwa na PC yake, na inaonekana kila mtu yuko busy na mambo yake. Unajua Zari ni mfanyabiashara, ni mwanamke ambaye anajituma na pia ni mwanamke ambaye anafanya business nyingi sana. Sasa basi, kwa kila anachokifanya Zari, unajua ana posti kwa ajili ya kuweza kuwapa mashabiki zake furaha, lakini pia kuwa inspire baadhi ya wanawake ambao wana ndoto za kuwa kama yeye, lakini pia ni naweza kusema kwamba ni ndoto ya wasichana wengi ambao wanataka kufanikiwa au kujua kwamba Zari ana kitu gani ambacho anaweza kawasaidia kama mawazo, na amekuwa akitoa sana mawazo. Sasa nisiende mbali sana huko, maana Zari ukiweza kumuelezea uweze kumaliza. Ni kwamba Juma Lokole aliweza kuchukua hiyo picha na kusema kwamba usiku wa jana kuamkia leo, akacheka, Zari anamchuna tu, mapenzi naye wala hana. Hii ikimaanisha kwamba Zari hapa, hii picha inaonekana kabisa kwamba mapenzi hapo hamna, na inaonekana kabisa kwamba ili ni jibu ambalo alikuwa anataka waambie timu Zari kwamba huyo mnayemuona kwamba ndio mumewe Zari kwa sasa hivi ni kwamba anachunwa tu pesa, lakini mapenzi hana. Sasa Juma Lokole ni mtu wa karibu sana na familia ya WCB, anavijua pengine labda kuna michongo ambayo inaendelea, au sio, na watu wengine hawafahamu. Sasa kuna kitu fulani ambacho nimeweza kukipata kwa wataalamu wa mambo ambapo wameweza kunidokeza bwana, ni kwamba Zari yupo na huyu jamaa tu kimaslahi zaidi, lakini yeye mwenyewe hayupo naye kimawazo wala kihisia. Nadhani utakuwa umenielewa kwamba huyo jamaa ni kwamba Zari yuko naye kwa maslahi tu, kwa ajili tu ya kuweza kuna maana ambayo anaimaanisha kwa ajili ya kukwepa vitu fulani fulani. Unajua Zari anatumia akili nyingi sana, anaweza kufanya mambo mengi sana, akaza akatumia pesa yake kwa ajili tu ya kuweza kutake attention ya watu ambao wanataka kumharibia mambo fulani. Sasa Juma Lokole anasema kwamba Zari anamchuna tu, mapenzi wala hana, akimaanisha kwamba hapa mapenzi hamna. Maana yake huyu jamaa ishajulikana kwamba hakuna chochote, ni anapiga naye tu picha ili kwa ajili ya kuchukua attention ya watu, lakini pia kuchukua attention baadhi ya watu katika familia ya WCB. Sasa basi, ngoja nikusomee comment za watu ambao wamekuja kujitokeza hapa na utafahamu wenyewe wanazungumzia nini. Yaani kweli Zari anamchuna huyu au hamna mapenzi yote hapa? Kwa sababu yeye anasema sasa hivi ameamua kubadilisha ukurasa wake wa maisha na anaendelea na huyu mpenzi wake mpya, lakini inasemekana kwamba ni kwa maslahi tu. Anyway, ngoja nikusomee comment. Mmoja akasema chuma kimelala cheusi kama kuni ya akiba, anapumzika anaangalia saluni ya Mama Kimbo sasa. Mwingine anasema kwamba kwa hiyo nataka kuziba pengo lake umchune wewe, au sio? Mwingine anasema kwamba ngoja amke utakoma, watakuchangia yeye na Akothee. Yani maana yake Akothee pamoja na Zari wakiweza kuungana watamchangia Juma Lokole. Mwingine anasema Zari kaanza kudanga baada ya kuacha na Chibu, maana yake ameanza kudanga. Unajua kudanga ni neno ambalo linatumika kwa hawa madada wa mjini ambao wanadanga kwa ajili ya kujipatia riziki. Nadhani utakuwa umenielewa. Mwingine anasema kwamba yani hapo Juma kinyume chake umesema hivi, huyu mwanaume anamchuna tu Zari wala hana mapenzi naye. Yani maana yake huyu jamaa anamchuna Zari wala hana mapenzi naye. Mwingine anasema lijamaa linaonekana linachapa sana mambo, dada wa Kiganda naona kama walichelewa kuanza vile, au sio? Mwingine anasema anamchuna nini? Mwingine anasema kwamba Juma unamtafuta Mrs. Kiwi. Anamtafuta manake vita inataka kuanza tena na Zari mambo yakimfika kooni basi ashindi kuingia live. Mwingine anasema kwamba Wameshanyanduana tayari, sasa wanapata picha ya kumbukumbu, au sio? Mwingine anasema kwamba ila ni aibu mtu mzima miaka 40 na kuendelea kufanya mapenzi na kitoto kama haya. Yaani anafanya mapenzi ya level kama miaka 17 25, yani akiwa kwenye mahusiano mambo anayoyafanya utafikiri kuna mke mwenzie ndiye anamlingishia. Kwa ufupi, huyu dada pamoja na kwamba ni ana hela, lakini bado mshamba wa mapenzi limbukeni. Huyu shabiki ametoa waraka huo. Mwingesema kwamba yani unavyoongea kama upo moyoni kwa Zari. Da. Yani utafikiri Juma yuko moyoni kwa Zari. Mwingine anasema kwa hiyo ndo unamwambia madam aonyeshe mwanaume wake au? Mwingine anasema kwamba Juma, hawa cheusi ng'ara ndio wanajua kupenda sana. Unaweza wewe usimpende sana, ila kwa jinsi anavyokudekeza mpaka unajiona malkia. Inabidi utulie tu, lakini hao wengine useme uwapende wewe, mwendo wa kulia kila siku ya nini? Mwacheni Zari na Cheusi Dawa ana enjoy. Haya, mwingine sema kwamba Zari kwa haraka zako mama watasema sana tena, wapambane na hali zao, wakimwaga ugali na wewe mwaga mboga 50-50, au sio? Yani nusu kwa nusu, kwamba wakimwaga mboga basi sisi tunamwaga ugali. Hii inaonekana ni Team Zari. Sasa kuna kitu ambacho nilikwambia kwamba Team Zari waweze kujiandaa kwa ajili ya kupokea taarifa kutoka kwa Juma Lokole. Kwa hiyo nimeweza kuwasilisha taarifa yenyewe, inawezekana ikawa ni hii hapo au itakuwa nyingine, lakini na imani itakuwa ni hii hapo, kwa sababu hakuna posti nyingine tena ya Zari ambayo ameweza kuiweka katika Juma Lokole, taarifa ya Zari ambayo ameweka kwenye peji yake. Kwa hiyo hiyo nadhani ndio itakuwa ni taarifa ambayo alikuwa anamaanisha Juma Lokole. So dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.